Unapozungumzia masuala ya kijeshi na historia zake, huwezi kukosa kutaja uwepo wa jeshi hatari la Kinazi lililokuwa likiongozwa na dikteta kutokea nchini Ujerumani aliyefahamika kama Adolf Hitler. Katika jeshi la Adolf Hitler kulikuwa na kamanda mmoja aliyekuwa mtiifu sana kwa Hitler na pia alipendwa sana na dikteta huyo kiasi cha kupewa jukumu la kuongoza operesheni muhimu za kijeshi. Kamanda huyu aliitwa Otto Skorzeny, almaarufu kipenzi cha Hitler. Waswahili wanasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Sasa leo acha tutazame moja ya watu waliokuwa nguvu ya Adolf Hitler. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Benjamin Kaira na mimi ni Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Pesa ni sehemu muhimu ya maisha, mapenzi ni sehemu muhimu ya maisha pia, lakini pesa na mapenzi ndiyo maisha yenyewe. Ndiyo maana Bizbongo.com inakuja na jarida la mtandaoni la Funguka Dakika Tatu lenye elimu hizi zisizofundishwa shuleni kutoka katika vyanzo vya uhakika. Ni kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Halafu unasoma kwa kifupi, hauchoki na unajifunza huku ukijiongezea nafasi ya kushinda pesa taslim. Na msimu huu wa Valentines tumekuletea mawazo 50 ya biashara ambayo ukiyafuatilia yatabadili maisha yako, pamoja na lugha kuu 5 za mahaba zilizothibitishwa. Hapa tuongelee lugha kama Kifaransa au Kiingereza, ni lugha za mahaba. Hakikisha leo umeweka 1000 tu pamoja na kiasi kidogo cha makato ya kimtandao. Kisha ingia Google, andika www.bizbongo.com, lipia kisha furahia kwa simu yako. Kumbuka, sio tu kuimarisha akili yako, unaweza kushinda pesa taslim. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya. Otto Skorzeny alizaliwa mnamo tarehe 12 Juni mwaka 1908 huko Vienna, Austria-Hungary, kwenye familia ya kipato cha kati. Baba yake aliitwa Anthony Skorzeny na mama yake aliitwa Florentina Zeba. Familia yao ilikuwa na historia ya kutumikia jeshi tangu mababu zake. Mababu zake wana asili ya nchi ya Poland na walitokea katika kijiji kilichoitwa Skosenek. Pamoja na kuongea Kijerumani kama lugha yake mama, Skorzeny alikuwa akizungumza Kifaransa na Kiingereza vizuri kabisa. Wakati wa ukuaji wake, anadaiwa kumlaumu sana baba yake, maana aliona kuwa wakiishi maisha mazuri pasipo na changamoto yoyote, na yeye alikuwa na moyo wa kupenda changamoto. Hivyo baba yake akamwambia hakuna shida, kama unahitaji changamoto, unaweza kutoka na kutafuta changamoto sehemu nyingine. Alipojiunga na masomo katika chuo kikuu cha ufundi cha Vienna, alijiunga pia na harakati za kikosi cha Kijerumani kilichoitwa Burschenschaft. Ilipofika mwezi Mei mwaka 1982, Skorzeny alijiunga na taasisi ya Kinazi iliyokuwa huko Austria iliyoitwa Austrian Nazi Organization, na baadaye akajiunga na tawi la Kinazi lililoitwa Sturmabteilung ilipofika Februari mwaka 1934. Kutokana na maelezo yake Skorzeny mwenyewe, alifanikiwa kumwokoa aliyekuwa rais wa Austria aliyeitwa Wilhelm Miklas asipigwe risasi na watu wa Nazi waliokuwa Austria, na hiyo ilikuwa ni mnamo tarehe 12 Machi mwaka 1938. Baada ya Ujerumani kuivamia Poland mwaka 1939, wakati huo Skorzeny alikuwa akifanya kazi ya uhandisi, yani civil engineering. Alijitolea kuwa rubani wa anga wa German Air Force, yani jeshi la anga la Ujerumani, lakini alikataliwa kwani alikuwa mrefu sana wa takribani futi 6.4 na pia alikuwa na umri mkubwa kwani alikuwa na miaka 31, hivyo hakuweza kujiunga na mafunzo ya wanaanga. Hivyo akaamua kujiunga na mafunzo ya kikosi maalum cha kumlinda Adolf Hitler, yani Hitler's Bodyguard Regiment. Skorzeny pia alishiriki katika mapambano mbalimbali yakilipambania taifa la Ujerumani, kama vile uvamizi ambao Ujerumani walifanya dhidi ya Umoja wa Kisovieti ambao ulilenga kuharibu miundombinu kama vile majengo ya chama cha kikomunisti. Maana Hitler alitaka kuigeuza Moscow kuwa kama ziwa, lakini alishindwa kufanya hivyo, kwa hiyo misheni yao ikafeli. Mnamo tarehe 24 na 25 Julai mwaka 1945, baada ya muungano wa Urusi, Uingereza na Ufaransa kushambulia kwa makombora mji wa Roma na kisiwa cha Sicily, Baraza Kuu la Kifashist lilipiga kura ya kutokuwa na imani na Mussolini. Hivyo mfalme wa Uingereza akampa nafasi ya Mussolini mtu aliyeitwa Marshal Pietro Badoglio na kumkamata Mussolini, kisha wakamweka kizuizini. Wakati huo Italy ilijisalimisha kwa Uingereza kutokana na kushindwa vita. Hitler akatoa amri kwa vikosi vyake vya kijeshi kufanya operesheni ya haraka kwenda kumkomboa Mussolini. Operesheni hiyo ilifahamika kama Operation Oak. Hivyo akamwamuru Skorzeny kutrack na kutambua kuwa Mussolini yuko wapi.
Baada ya wahusika waliomteka Mussolini kufanya mazungumzo ya redio, Skorzeny akafanikiwa kutrack na kugundua ni wapi walipo, na ikajulikana kuwa walikuwa huko katika milima iliyoitwa Apennine. Hivyo Skorzeny na kikosi chake wakachukua ndege za kivita zipatazo 5 na vikosi vikajipanga kwa ajili ya uvamizi. Mnamo Septemba 12 mwaka 1943 wakafanikiwa kufika sehemu ambayo Mussolini alikuwa amefungwa, na hiyo ilikuwa ni majira ya saa 8 mchana. Wakiongozwa na mkuu wa operesheni hiyo aliyeitwa Meja Otto Hellard Moors, walifanikiwa kukata waya wa simu ili mawasiliano yasitoke nje, maadui wasije wakaomba msaada ya kwamba wamevamiwa. Hii ikawapa nafasi ya kufanikiwa kumwokoa Mussolini na kumpakia kwenye ndege iliyoitwa Fiesler. Kisha wakamfikisha katika jiji la Vienna ambako alipumzika katika hoteli iliyoitwa Hotel Imperia, na siku ya Septemba 14 akakutana na rafiki yake Hitler. Baada ya operesheni hiyo kukamilika, Skorzeny alipandishwa cheo na kuwa luteni kanali na kutunukiwa tuzo ya heshima ya Knight Cross of the Iron Cross. Hiyo ilikuwa ni tuzo ya ushujaa, hivyo Hitler akazidi kumpenda kamanda huyu. Operesheni nyingine kubwa ambayo Skorzeny alitumwa kuifanya na Hitler iliitwa Operation Long Jump, iliyopanga kuwaua kwa pamoja viongozi wakubwa watatu, yaani Rais wa Marekani Bwana Franklin Roosevelt, Waziri Mkuu wa Uingereza aliyeitwa Winston Churchill na Rais wa Urusi Bwana Joseph Stalin, ambao walipanga kufanya mkutano wao pamoja huko jijini Tehran nchini Iran mwaka 1943. Lakini operesheni hiyo ilishindikana baada ya mpango wao kujulikana, kwani Rais Roosevelt alivujishiwa taarifa hizo kutoka kwa majasusi wake mapema sana. Baada ya vita ya pili ya dunia kuisha na Ujerumani kushindwa vita huko Adolf Hitler akifa, Otto Skorzeny alikamatwa na kushtakiwa kama mhalifu wa kivita aliyesababisha vifo vya watu wengi na akafungwa katika kambi ya mateso iliyokuwa katika mji wa Darmstadt akisubiri kupewa hukumu. Lakini tarehe 27 Julai mwaka 1948 alitoroshwa na walinzi wa zamani wa Hitler walioingia kambini hapo wakiwa wamevalia sare za polisi wa Kimarekani, wakijifanya kuwa wametumwa kuja kumchukua Skorzeny wampeleke huko Nuremberg kwa ajili ya mazungumzo ya kisheria zaidi. Baada ya kutoroka, Skorzeny alienda kujificha katika shamba moja huko Bavaria kwa muda wa miezi 18 na baadaye akawa akihamahama katika miji kama vile Paris ya Ufaransa na Salzburg, Austria. Na wakati huo alikuwa na mawasiliano na makamanda wa Ujerumani akiwemo General Reinhard Gehlen na Hartmann Luterbach. Lakini pia Skorzeny hakutaka kutoa siri kuwa ni kina nani walimtorosha, bali alisema ni askari wa Kimarekani ndio waliomtorosha. Mwaka 1952, baada ya mapinduzi ya Misri, Bwana Skorzeny alitumwa na General Reinhard Gehlen ambaye wakati huo alikuwa akifanya kazi na CIA, akatumwa kwenda kuwa mshauri wa mambo ya kijeshi kwa rais wa wakati huo wa Misri aliyeitwa Mohamed Naguib. Hivyo Skorzeny akachukua baadhi ya wasaidizi ambao walikuwa na ukaribu kipindi cha Hitler ili wakafanye kazi pamoja. Pia Skorzeny alifundisha vikosi vya Waarabu waliokuwa wakiishi Misri ili kuwatoa Waingereza walioweka makazi yao katika mfereji wa Suez na pia kuivamia Israel kati ya mwaka 1953 na 1954 kupitia Gaza, na moja kati ya waliokuwa katika kikosi hicho cha Waarabu alikuwa ni Yasser Arafat. Mwaka 1989 kulitoka taarifa kwamba mnamo mwaka 1963 komando huyu alianza kufanya kazi na kikosi hatari cha Israel kiitwacho The Mossad. Mwaka 1970 tetesi zikaanza kusambaa juu ya Skorzeny kuwa na hali mbaya kiafya. Baada ya muda alipooza mwili mzima na baadaye alipatwa na saratani ya mapafu, na tarehe 5 Julai mwaka 1975 alifariki dunia akiwa huko Madrid, Uhispania, akiwa na umri wa miaka 67. Skorzeny alifanyiwa mazishi ya Kikatoliki mnamo tarehe 7 Julai mwaka huo huo. Historia yake imetengenezewa filamu kama vile Mussolini The Untold Story na Walking with the Enemy iliyotoka mwaka 2014. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.